Standing Committee wameweza kutaja one member representing the marginalized, one person nominated by the branch executive committee, one nominated by the county coordinating committee, alafu top up delegates from branches to be determined by the national executive. Wameziweka pale. Bila shaka kutakuwa na maombi, notice to convene the meeting, adoption of the agenda, ratification of the National Governing Council resolution on party leadership, alafu take executive committee resolutions na speeches, alafu address by the party leader. Kwa hivyo miongoni mwa mapendekezo ilikuwa kumpa nguvu kiongozi wa chama Oburu Oginga kuendeleza mazungumzo ya kufanya pamoja na UDA. Alafu mapendekezo mengine ilikuwa kwamba waweze kuangazia ile 10 point agenda, na la mno sana ambalo limeweza kuibua mjadala ni la kupendekezwa kuondolewa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu, alafu baada ya notisi hii kutolewa, Sifuna atakuja kwenye huu mkutano.
Unajua kama Sifuna yeye ni mfuasi wa ODM, kulingana na mimi haistahili akose. Ni mfuasi wa ODM, lazima aende ile mkutano asikiza hao watu wanasema nini. From there, unajua that is when mtu anajua kwamba unajua usipoenda na notisi imetoka kwamba watu waenda pale, wataona ni kama wewe ni kama hauna interest na chama, kitu cha kwanza. Because kama uko na interest na chama yako kabisa, lazima uende usikize vile umesema hivi itakuwaje, ili at the end hata ukitoka pale na majibu yako utakuwa umehudhuria. Yeye naweza nikamwambia aende ahudhurie mkutano asikose, kwa sababu yeye anasema yeye ni mtu wa ODM na mkutano ni ya ODM, aende asikose.
Na labda katika huu mkutano wakubaliana na mapendekezo ya NEC. Na labda katika huu mkutano wakubaliana na mapendekezo ya NEC, namna walisema kwamba yeye aondolewe katika nafasi hiyo. Wewe unatabiri Sifuna atachukua mwelekeo gani na itakuwaje?
Sidhani kama unajua, mwanzo nilikuambia Sifuna wanatofautiana tu kidogo kwa ODM, si kwamba anaasi ODM. It is only that kuna vitu key ambazo anaona ni kama hazifuatiliwi, na hizo ndio vitu inafaa aende pale aziwasilishe, aseme wakati tunaenda kufanya kitu fulani ama kwa mkataba na rais, tunataka vitu fulani fanye nini, ipitishwe. Unajua kama ukienda pale, hata kama mimi nilikuwa na nia ya kusema kwamba nataka nikutoe.